Kabla ya kuja kuzungumzia masuala ya sanaa, nataka nielekee Nakuru nizungumze naye Ken Gashui kuhusiana na hali hii ya mafuta. Je, wakazi wa Nakuru wanasemaje? Je, shilingi 10 itakayoondolewa mwezi ijao itakuwa inawafaa ama wanahisi wamehadaiwa?
Naam, Yeri, kulingana na taarifa ya rais ni kwamba mwezi ujao serikali itakuwa ikipunguza bei ya mafuta kwa shilingi 10. Na hii ni baada ya kuongezea karibu shilingi 70 chini ya mwezi mmoja ama miezi miwili, mafuta imeweza kuongezeka, bei yake imeweza kupanda kwa takriban shilingi 70, lakini serikali inaahidi kwamba wataweza kupunguza shilingi 10, na hili ni swala ambalo limeleta hisia mseto kutoka kwa wananchi, haswa ukifuatilia kwamba juma lililopita ama mapema wiki hii tumeweza kushuhudia kwamba kulikuwa na maandamano ya watu ambao wako katika sekta ya uchukuzi, wakiwemo watu wanaoendesha matrela na pia matatu na sekta yoyote, ama wale pia waendeshaji bodaboda ambao wameathirika pakubwa na nyongeza hiyo ya bei ya mafuta. Lakini hapa niko na baadhi ya wakazi ama washikadau katika sekta ya uchukuzi ambao pengine ukianza na jina lako unaweza ukatueleza. Rais ameweza kusema bei ya mafuta itapungua na shilingi 10 mwezi ujao, lakini kwa sasa bei ile ambayo iko bado itasalia. Pengine maoni yako ni yapi?
Okay, thank you very much the members of press. Kwa jina langu ni economist Sami Moraya and ninawania kiti cha useneta hapa Nakuru. Mwanzo kabisa ambacho ningetaka kusema ni ati wakati mafuta imepanda tumekuwa na mfumuko wa bei in that gharama ya maisha imepanda sana, na kama saa hizi tuko na our CS wa CS Mbadi na timu yake wamesema wameweza kushukisha bei ya mafuta kwa shilingi 10. Hiyo ni ujeuri, kwa sababu tunajua maisha saizi ni ngumu. Kile ambacho tunataka kusikia na ambacho tuna support, the fuel and the fuel products, the VAT should be reduced from 8% to 0%, to 0%, zikuwe zero rated. Na bado kwa ile mambo ile ya fuel levy ile shilingi 7, sisi hatukutuma hii regime ya President Ruto waende huko waka securitize our fuel levy ndio wakuwe wanapata pesa ya kuiba na kufanya mambo yao. So sisi hakuna kitu tuna take in ati wametusaidia sana, na kile tunasema it's high time they bring all stakeholders on the table and that stakeholders involve the views of us the Kenyans, we the mwananchi, we the locals, kwa sababu sisi ndio tunafinywa na kwa gharama ya maisha. And if they think they will go and call the likes of the kina Kaunda on the table to go and discuss our matters and those the matters that are still are matters ambazo still zinatufinyiria, tunawaambia if our views will be not on the will be not in, on be on the table, we shall there will be no table. Thank you very much.
Asante sana. Niweze kupata mwendeshaji wa bodaboda hapa, tukianza na jina lako, tueleze bei bado itasalia ile ile, lakini mwezi ujao serikali imeahidi itapunguza na shilingi 10. Itakuathiri vipi ama itakusaidia vipi?
Kwa majina naitwa Waihenya Wadhuku na mimi anashukuru sababu ya kunipa fursa hii ya kuchangia katika maoni ya nchi hii yetu ya Kenya. Jambo moja ningetaka kusema ni kwamba hakuna kitu tumesaidika. Kama bei haikubadilishwa, hakuna suluhisho ambalo tumepata kwa sasa. Sababu kile kilichofanya watu wagome na watu watoke barabarani, hata ikaletea hata maafa na mambo mengine, uharibifu wa mali za watu, ni sababu ya hiyo bei. Na kama hiyo bei haikubadilishwa, ni wanatarajiaje ati ya kwamba Wakenya ama ule Mkenya wa kawaida ataendelea kuwa na furaha ama kutulia ama kuwa na moyo ambao umetulia ati sababu wameongea? Maongeo ama kujadiliana ambako walikuwa wajadiliane au viongozi wa sekta ya matatu na wengine ambao walikuwa pale, ilikuwa wajadiliane bei ishuke. Hilo ndilo lilikuwa lengo. Sababu kama bei au sababu walikuwa wameongeza bei za matatu ama bei za abiria kwa mahali popote, huyo abiria wataenda saa hii wamshukishie ama watampunguzia kwa sababu wameshaongea wao wakingojea washukishiwe mafuta? La hasha. Kwa hivyo sasa hapa ninaona hii ni shida ambayo imewekwa kwenye kabati ambayo itakuja kutokelezea pale mbele.
Na kwa hivyo kama wananchi wa kawaida, nadhani hata wengi hawawezi kubaliana na hilo jambo. Hii ingekuwa ati maneno ya kusema tena ati tunangojea mpaka mwezi ujao, kwa sababu wakiongeza hakukuwa na ushauri. Hata hizo 10 walipunguza vyenye waliweza kupunguza 10, ndivyo wangeweza kupunguza hata mpaka 100 pengine na 70, na ingekuwa rahisi na maisha itakuwa rahisi kwa wananchi. Otherwise maisha watu wataendelea tu kukua na ghadhabu na kukasirika, na hakuna wakati watu watakuwa na furaha, sababu ukiendelea tu kuweka kushelf hizo shida bado tu zinatungoja pale mbele, na hakuna wakati watu watapumzika na wataacha kupigania haki zao. Na jambo moja niseme ya kwamba serikali hii ndio iliahidi ya kwamba ati italeta maisha rahisi, itatoa watu kutoka bottom kwenda up, lakini sasa maisha imekuwa ngumu, hata kumudu mambo fulani inakuwa ni vigumu. Kwa hivyo serikali isione ati ya kwamba tunaiongelesha vile hakuna. Wao ndio waliweka hizo promises, hao ndio waliahidi hayo mambo yote ya kwamba maisha yatakuwa sawa, lakini saa hii maisha, hebu ona vile yalivyo katika kila sekta. Mambo ya mafuta kwanza inaguza kila kitu, inaguza mambo ya masomo, shule hazikuwa zinaendwa, wafanyakazi hata wale wa serikali hawakuwa wanafika ofisini kwa sababu ya kukosa gari za kwenda pengine kutoka manyumbani kwao. Kwa hivyo hili jambo lisichukuliwe tu rahisi rahisi ati oh, tumesema tumekubaliana ni next month, tena na ikifika mwezi ujao tena turudi kwa ile shida. Mambo hayatakuwa mazuri, na serikali iwe na washauri wazuri ambao wanaishauri kuiambia vile hapa ground mambo yalivyo, na si ati hakuna si kuna mtu anapinga serikali ama tuna shida na serikali, lakini shida ni kwamba maisha yamekuwa magumu, bei za maisha, bei ya mafuta imekuwa juu, na hiyo bei ipunguzwe. Thank you.
Na pengine wale ambao wako katika sekta, wale viongozi ambao waliweza kufika katika ikulu ya Mombasa waliweza kusema kwamba wamekubaliana ili kuokoa uchumi. Unafikiria hiyo ni sababu tosha yao kusema kwamba mgomo umeisha, pengine na wangoje hadi mwezi ujao?
Wewe ukienda hospitali, wewe ni mgonjwa, daktari akwenda akwambie, badala ya kukupea dawa akwambie enda nyumbani ulale, utasikia vizuri. Umepona au hujapona? Hauwezi kuwa, huwezi, ni kama ama mtoto analia sababu ya njaa, alafu umwambie alale, unafikiria akiamka kesho asubuhi ati atakuwa ameshiba? Atakuwa ameshiba, atakuwa bado na ile njaa, ataanzia tena pale kilio na kusumbuana na wewe. Kwa hivyo hilo jambo la kwenda kusema ati ya kwamba ati ni kama wametusaidia ati ama watainua watabadilisha uchumi, hiyo haihusikani mahali popote na mwananchi. Hapa kuna stahili suluhisho kamili, na kama ni watu hawaelewi kazi vile inavyofanywa, waombe mawaidha kwa wale waliokuwa hata hapo mbeleni. Ni heri uwe na mi husema ni heri uwe na adui mwerevu kuliko rafiki mjinga. Hawa watu wamezingira hii serikali, wengi wao hawana ufahamu wa mambo, ni kama hawana ufahamu wa mambo ambao wanafanya. Kwa hivyo sasa ndio maana unaona hii serikali kila siku inaanguka. Ukiingia upande wa afya inaanguka, ukiingia upande wa security inaanguka, ukiingia upande wa uchumi inaanguka, kwa sababu wale wote wameshikilia hizo sekta ni kama hawaelewi vyenye wanafanya, na ni wengine ni kama wanakusaidia wewe rais uanguke haraka haraka. Hao wengine ujichunge nao, wanakusaidia uanguke haraka haraka. Kwa hivyo ni vizuri hata rais akuwe na busara na hekima yake, kwa sababu vile wananchi wanasema hapa ndivyo mambo yalivyo. Wasikuambie mambo mengine hapo ati wanakuambia oh, mambo inaendelea vizuri ama watu hawana shida. Hapana, hapa ground watu hawajafurahia. Kwa hivyo mambo ibadilishwe na mambo yaangaliwe vile, kwa sababu Kenya tunahitaji ni maisha yetu yaweze kuendelea vizuri, tuendelee kwa amani, tuendelee kwa kufanya kazi zetu bila gharama ya maisha kuwa juu. Ni watu wengi wanasumbuka sababu ya jambo hilo.
Asante sana. Niweze kupata maoni ya mwingine hapa wa mwisho. Tueleze wewe uko kwa sekta ipi na pengine hali hii imekuathiri vipi na pengine unaona itakuwa vipi? Unaweza toa kofia ndio uonekane.
Haya, haya, hapana, hapana.
Haya, sawa, tuendelee.
Haya, kwa majina yangu ni Joe Keiro. Mimi niko sekta ya matatu na sisi ni wale wa kwanza kuhitiwa na diesel na tukagoma. Sasa rais, ni dhahiri shahiri, mimi ningependa kukuambia rais, ni dhahiri shahiri watu wanakuheshimu, lakini watu wakuogopi. Watu wanatokea maandamano every day, siku hata tatu walifunga nchi, ulijionea, sijui ulikuwa Azerbaijan, Kazakhstan, sijui hukujionea. Lakini kitu imejitokeza dhahiri shahiri rais, Kenya ina smoke na Wakenya wako ready kukuonyesha ile moto wako nayo pale 2027. Sasa before that, sisi tungependa kusema wale experts waliletwa kwa serikali, ni dhahiri shahiri wamefail. Waziri Mbadi, Waziri Joho, Opiyo Wandayi. Na Opiyo Wandayi ulikuwa my role model kwa siasa, lakini vile unafanya kazi mimi sivyo ningefanya kazi.
Pengine ukiangalia vile walisema mgomo uweze kusitishwa kabisa, na wakaahidi kwamba mafuta itapungua na shilingi 10, itasaidia nyinyi kama watu wa sekta ya uchukuzi na pia yule abiria ambaye anaingia kwa gari, mtampunguzia bei kulingana na hiyo ama bado bei itabaki?
Hiyo tumefanya, hiyo tumepunguza bei pia sisi na shilingi 10. Sisi tumepunguza na shilingi 20 juu sisi we are not punitive like the way we have been ran here at the pumps. So sisi tumepunguza na shilingi 20 bei yetu ya nini. Na sisi tungesema mdosi wetu wa matatu ni Kiptoo yule wa Nairobi. Huyo ni ana to represent. Hao wengine, with all due respect, au they don't represent us. Na tunataka tuambie hivyo kabisa kwa macho. You don't represent us. Na mdosi wetu ni yule Kiptoo wa Nairobi, na yeye kama hajaongea sisi wote tutanyamaza.
So kwa hivyo pengine ile mafuta ikipungua na shilingi 10 itakuwa imewasaidia kivipi?
Sisi we expected 160 with this regime juu sisi ni sisi tuliwachagua. With all due respect. Sisi ni sisi tuliwachagua. Na you failed. You failed kurudisha mashamba yetu. You failed in a way. Mafuta ilikuwa 160, ungeshukisha na hiyo 20 bob yenye umetushikia nayo saa hii, mafuta tungekuwa tukinunua nayo 140. Hata Europe yenyewe mafuta ni 1 euro. If you convert 1 euro is 140 shillings. So that is the average price we should be buying oil. Yes.
Shukran sana. Hayo ni maoni ya baadhi ya wakazi ama washikadau katika sekta ya uchukuzi hapa Nakuru ambao wamekuwa wakiathirika na ongezeko la bei ya mafuta, na kwa sasa tunarejesha kwako studioni.
Bila shaka shukran sana Kennedy Gachui huyo akiwa katikati mwa jiji lile la Nakuru kutueleza.